Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu khatamul anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah, wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharral umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'ah, wa kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin fin nar. Ma'shara al-ikhwa, tunaendelea na hadith ya 70 katika kitabu cha Riyadhus Salihin chini ya mlango wa taqwa. Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi akaweka hadithi hii ya 70 ambayo imetokana na sahaba Abu Sa'id al-Khudri, imepokewa na Imam Muslim katika sahih. Mtume alayhi salatu wasalam qal, amesema, inna ad-dunya hulwatun khadira wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru kayfa ta'malun fattaqu ad-dunya wattaqu an-nisaa fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi an-nisa. Hii ni hadithi ya 70 ambayo tulianza kuizungumza kuanzia darsa iliyopita, na hadithi hii kama tulivyoeleza mwanzo wake imepokewa na Abu Sa'id al-Khudri kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam, iko katika kitabu cha Sahih Muslim, na Imam an-Nawawi ameifanya hadithi hii ni miongoni mwa hadithi zilizomo chini ya mlango wa taqwa. Bado tunaendelea kuzungumzia mlango wa taqwa, na tukaeleza kule nyuma kabla ya kufika katika hadithi hii maana ya taqwa na mambo yanayohusiana na misingi ya taqwa na maelezo mengine mengi ambayo tumekwisha kuzungumza kule nyuma. Tulikuwa tumeanza kufafanua hadithi hii ayu alikhwa, na walilahi alhamd tukakamilisha maelezo ya hadithi hii sehemu ya kwanza. Na sehemu ya kwanza ya hii hadith ni fattaqu dunya, kuweni na takwa juu ya hii dunia. Tukaeleza kipande hichi cha hadith kwa urefu kiasi fulani, kiasi ambacho Allah subhanahu wa ta'ala alituwezesha, na tukafafanua makusudio ya Mtume alayhi salatu wasalam juu ya maneno haya, na namna gani Muislamu au mambo gani ambayo Muislamu anaweza kayafanya ili aweze kutekeleza takwa juu ya dunia. Ni vitu gani ambavyo Muislamu afaa au anaweza kutekeleza katika maisha yake ili aweze kutimiza wasia huu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam au amri hii aliyoitoa bwana Mtume alayhi salatu wasalam. Katika darsa ya leo insha Allah taala tunakamilisha sehemu ya pili iliyobaki katika hadithi hii. Lakini ili tupate kuikamilisha sehemu ya pili inabidi turudi nyuma kidogo tupate kuunganisha maneno ya leo na maneno yale ambayo tuliyozungumza mwanzo. Mwanzo wa maneno ayu alikhwa, Mtume alayhi salatu wasalam anasema inna dunya, hakika dunia hii hulwa, ni tamu. Hii dunia ina utamu, ina ladha, inavutia. Khadira, tena rangi yake ni ya kijani, ina maana kwamba inavutia kwa utamu wake na inavutia kwa rangi yake, yani mandhar ambayo mwanadamu anaitizama. Kwa hivyo khadira iliyokusudiwa hapa ayu alikhwa, kama ilivyokusudiwa hulwa, ni wasfun ghalib, ni aghlabu ya wasfu au aghlabu ya sifa ya dunia. Sifa ya dunia aghlabu kwa mwanadamu ni tamu, inamvutia. Na aghlabu ya sifa ya dunia ni kwamba ni kijani, rangi yake ni nzuri, rangi yake inapendeza. Na ndani ya tamko hili la khadira inakusudiwa ndani yake mapambo yaliyoko katika dunia. Pambo la kwanza likiwa hii rangi ya kijani ambayo tuiona leo katika mimea na katika mazao na katika miti, jambo ambalo lamvutia mwanadamu bila shaka katika kuipapia hii dunia na kuishughulikia na kuitafutia hii dunia kila njia ili mwanadamu aweze kupata sehemu yake. Sasa tuje katika sehemu ya pili ya hii hadith ambayo Mtume alayhi salatu wasalam amesema ndani yake wattaqun nisa, wattaqu an-nisa, na kuweni na takwa juu ya wanawake. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kusema maneno haya mawili wattaqun nisaa, akabainisha illa au akatoa maelezo ya hii takwa ya nisa asli yake ni nini, mashikilio ya maneno haya yako wapi. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam akabainisha tamko hili kwa kusema fa inna awwala fitnati bani Israil, kwani fitna ya kwanza iliyokuwa kwa Bani Israil kanat fi nisa, ilikuwa katika wanawake. Fitna ya kwanza iliyowasibu Bani Israil, fitna ya kwanza iliyowaingilia Bani Israila ilikuwa katika wanawake. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam aeleza tamko hili au sentensi hii ya mwisho ili kufafanua ile sentensi ya kwanza au wasia wa pili ambayo amesema ndani yake wattaqu an-nisa, na kuweni na takwa juu ya wanawake. Sasa makusudio yake alayhi salatu wasalam ni kuwa msije muka na nyinyi kadhalika umma wangu, umma wa Mtume alayhi salatu wasalam, msije na nyinyi mkaingia katika fitna za wanawake kama walivyoingia katika fitna hiyo Bani Israila, ambayo kwao fitna hii ya wanawake ilikuwa ni fitna ya kwanza. Fitna ya kwanza iliyowaangamiza na kuwaharibia na kuwaangusha Bani Israila na kuwatoa katika misingi ya Uislamu, katika misingi ya dini aliyokuja nayo mitume wao, na katika misingi ya iliyokuwa ya sawa kama walivyofundishwa katika vitabu vyao vya Taurat na vinginevyo vilivyowatoa. Fitna ya kwanza ni wanawake. Sasa kwanza kabisa ayu alikhwa, kabla ya kwenda mbali sana, ni muhimu kuibainisha hii fitna ya Bani Israil ilikuwa ni fitna aina gani. Mtume bila shaka amesema ni fitna ya wanawake, lakini ni fitna ya aina gani ya wanawake? Kwa sababu tukitizama wanawake hapa tunaowazungumzia, kuna fitna pengine aina mbalimbali za wanawake, na wanawake hawa tunaowazungumzia ni wanawake gani? Wanawake ambao tushawaoa wake zetu, au wanawake ambao hawajaolewa? Ni wanawake gani wanaozungumziwa katika hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam? Na tupate kidokezo cha kufahamu fitna hasa iliyowafika Bani Israil. Sisi nasi Waislamu tuwe na uzindusho juu ya maneno haya, tukielewa kwamba Mtume alayhi salatu wasalam anakusudia nini katika tamko hili. Tukipekua pekua sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam na vitabu vya hadithi, tunakuta kuwa hii fitna ameizungumza hapa Mtume alayhi salatu wasalam kwa ujumla. Katika sehemu zingine za hadithi Bwana Mtume alayhi salatu wasalam fitna hii akaifafanua. Hii fitna ya Bani Israil akaifafanua ilikuwa ni fitna ya aina gani, ili tuelewe kwamba hii fitna hiyo ilikuwa ni jambo la kwanza lililowaangamiza Bani Israil. Kwa hivyo sisi Waislamu nasi tuwe waangalifu, tukipita barabara hiyo ya Bani Israil na sisi bila shaka tutaangamia. Tukifungua katika Sahih Muslim, Imam Muslim amepokea kutoka kwa huyu huyu sahabi ambaye amepokea hadithi hii ambayo tutaizungumza sasa hivi. Man huwa? Abu Sa'id Al-Khudri. Kwa hivyo tunasema rawa Muslim min hadithi Abi Sa'id Al-Khudri, na hadithi hiyo hiyo kadhalika rawahu Ibn Khuzaima fi sahihihi min hadithi Jabir. Kwa hivyo sasa hivi tutasoma hadithi ambayo amepokea Abu Sa'id, iko katika Sahih Muslim. Tunasoma hadithi hiyo hiyo kwa maelezo mengine ya ziada kidogo katika ambayo amepokewa na Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma min hadithi fi sahih Ibn Khuzaimah. Hadithi ambayo katika Sahih Muslim hapana shaka sanadu sahih, huwa fi Sahih Muslim fi sahihain ala al-ain wal-ra's. Hii hadithi ambayo amepokea Ibn Khuzaimah fi sahihi, wanasema wanazuoni wakaguzi wa ilmu ya hadithi kama vile Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi anasema sahihun isnaduhu ala sharti Muslim. Hii hadithi ya Ibn Khuzaimah sanadi yake ni sahih ala sharti man? Ala sharti Muslim. Kwa hivyo tumejua daraja ya hadithi, sasa tunakwenda mbele ili hadithi hii tukisoma muwe mshaijua daraja yake iko kiasi gani. Ni sahih insha Allah ta'ala, la shakka fi. Asema Abu Sa'id al-Khudri na kadhalika Jabir bin Abdullah ani Nabii sallallahu alayhi wasallam asema inna awwala ma halaka banu Israila, jambo la kwanza lililowaangamiza banu Israil. Unaona ufafanuzi sasa. Sasa hadithi hii inafafanua yale ambayo yamekuja katika Hii hadithi ya Riyadh Salihin au katika Sahih Muslim, lakini imetajwa kwa ujumla. Sasa hadithi hii inafafanua. Sikizeni kwa makini. Fitna ya kwanza ya Banu Israil, au hii fitna ya wanawake iliyowafika Banu Israil ni aina gani? Sasa anasema Jabir bin Abdullah, tunasoma riwaya ya Jabir bin Abdullah, anasema inna awwala ma halaka Banu Israil, jambo la kwanza lililowaangamiza Banu Israil, anna imra'atal faqiri, anna imra'atal faqiri, mwanamke au mke wa yule aliyekuwa fakiri, mke wa ambaye ni fakiri, chini ya maskini. Tuna mtu ambaye ni maskini na chini yake yule ambaye ni fakiri. Anna imra'atal faqir, mtu wa mke wa mtu ambaye ni fakiri, tukallifuhu, alikuwa akimkalifisha mumewe, mina thiyabi, katika nguo, au siyaghi, au katika mapambo, yakiwemo mapambo ya dhahabu. Ma tukallifuhu imra'atul ghani, yale yale ambayo alikuwa mwanamke wa alikuwa mke wa tajiri akimkalifisha mumewe ambaye ni tajiri aliye na nafasi. Tuko pamoja paka hapa ikhwan, haijamalizika, tutaendelea, lakini tunakwenda hatua kwa hatua ili tuelewe. Kwa hivyo sentensi ya kwanza Mtume alayhi salatu wasalam asema kitu cha kwanza kilichowaangamiza Banu Israil ni kuwa mke wa aliyekuwa maskini katika wao alikuwa akimkalifisha mumewe, akimkalifisha mumewe katika nguo na katika mambo ya mapambo yale yale au vile vile ambavyo mke wa aliyekuwa tajiri katika Bani Israil alivyokuwa akimkalifisha. Tamam. Fadhakara imra'atan min Bani Israil, kisha Mtume alayhi salatu wasalam akataja mwanamke miongoni mwa Bani Israil. Kanat qasira, huyu mwanamke alikuwa ni mfupi, huyu mwanamke alikuwa mfupi. Fatakhadhat rijlaini min khashabin, mwanamke huyu akatafuta njia ya kuwa mrefu, akenda akavaa viatu na alain rijlaini ay na alaini, akenda akavaa viatu min khashabin, viatu vya mbao ambavyo ni virefu, akavivaa. Wa khataman lahu ghalaq, na akenda katafuta pete ambayo ilikuwa ina kifuniko, yaweza ikafunguka hivi na kifuniko. Ile pete akaifungua ambayo ina kifuniko, ameitengeza mahsus, haiko pete ile sokoni, akenda akaitengeza mahsus. Khatam lahu ghalaq, akenda akatengeza pete ambayo ina kifuniko. Kifuniko lengo lake nini? Fahashathu miskan, kile kifuniko akakifungua akakijaza ndani yake miski, harufu ya miski, akaifinika ile pete akaivaa. Famarrat min bayni imra'atayn tawilatayn au jasimatayn, akapita mwanamke huyu miongoni mwa wanawake wawili waliokuwa warefu, wanawake wawili walikuwa warefu, au jasimataini, au wanawake wawili waliokuwa na miili mikubwa. Tamam. Sasa alipopita pale namna hii, katika riwaya ile ya Muslim inasema fa ja'alat au fa'alat biyadiha hakadha. Katika riwaya ya Muslim kuna nyongeza ambayo haiko katika riwaya ya Ibn Khuzaimah. Katika riwaya ya Muslim faja'alat biyadiha hakadha, akawa anapopita pale katikati ya wale wanawake wawili akawa yafanya mkono wake namna hii, yani anaupeleka mpaka mwisho huku, akiupeleka huku mpaka mwisho, ili ile harufu ya miski ipate kusambaa vizuri. Hii riwaya ya Muslim. Katika riwaya ya Ibn Khuzaimah hii ziada haiko. Kwa hivyo tumeongeza kutoka kwa riwaya ya Muslim. Banu Israil walipowaona hawa wanawake, faba'athu insanan yatba'uhum, wakamtuma mtu ende akawafate, akawaangalie hawa wanawake watatu ni wanawake gani, kina nani hawa wanawake watatu. Walikuwa warefu na kila mmoja alikuwa ni mrefu kumliko mwenzake, na yule aliyekuwa amevaa viatu vya mbao ni mrefu kushinda wale wengine. Faba'athu insanan, wakatuma mtu, nenda, hebu nenda kawaangalie wale wanawake gani wale. Yule jamaa akaenda, alipotuma kafanya kazi yake, Alipoifanya ile kazi akawatizama wale, akawachunguza, ayatba'uhum, awafuata nyuma. Si kwamba ampita akawaangalia, yatba'uhum, akawa yuwafuata nyuma. Wale wako mbele wenda, yeye yuko nyuma yuwafuatilia. Yawatizama, awatizama, awatizama mpaka akawajua. Fa'arafa at-tawilatayn, akawajua wale wanawake wawili warefu. Walam ya'rif sahibatan na'layn min khashar, hakuweza kumjua yule mwanamke mwingine mrefu ambaye alikuwa amevaa viatu vya mbao, hakuweza kumtambua. Rawahu Ibn Khuzaimah. Qala al-ulama hadithun sahih ala sharti Muslim, kadhalika imepokewa katika sahih Muslim min hadithi Abi Sa'id. Sasa ayuha al-ikhwa, hadithi hii tutaichambua sasa hivi kwa makini, moja nukta moja baada nyingine, kwa sababu ndani yake kuna mafunzo mbalimbali ambayo sasa inatubainishia ile fitna aliyozungumza Mtume alayhi salatu wasalam iliyowafikia Banu Israil kwa wanawake, kumbe imebainishwa katika hadithi hii. Tumesikiza vizuri ikhwan. Sasa tuanze kutoa yale mafunzo yaliyomo katika hii hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri au hadithi ya Jabir, ambayo sasa inashikana na hadithi ya Abu Sa'id iliyoko kule katika Sahih Muslim katika Riyadhus Salihin. Funzo la kwanza ayu al-ikhwa, ili tuelewe fitna za wanawake, matatizo ya wanawake, tuelewe maneno haya kwa makini, kwa sababu tukishayajua tutaweza kuelewa wasia na maana ya wasia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, halafu tuje tuyapime maneno haya, tuyaweke katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, tuangalie katika maisha yetu sisi Waislamu leo na wanawake wetu sisi Waislamu, tuangalie fitnatun nisa tunayo au hatuna. Ayu alikhwa, wanazuoni wanasema katika hadithi hii ya Ibn Khuzaima, wanasema ndani ya hadithi hii fitna zilizoko na mafunzo yaliyoko hapa ndani ni kama yafuatayo. Ya kwanza, almubalagha fil ihtimami bil madhhar, kwamba katika fitna ya wanawake kwanza ndani ya hadithi hii tunapata funzo la kwamba wanawake katika zama za Bani Israil walikuwa na almubalaghatu fi alihtimami bil madhhari au bil madhahir, walikuwa wanapitisha wanawake wa Bani Israil wana mubalagha, wanapitisha katika kushughulikia madhahari yao, wanapitisha katika kushughulikia madhari yao. Sasa kule kupitisha katika kushughulikia madhari yao wanawake wa Bani Israil inawapelekea katika mahadhir. Na moja katika hii mahadhir ya kwanza kabisa, taghyir li khalqillah, inawapelekea katika kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa adami ridha bima qasama Allah lahun, na hawaridhi wanawake au inawafanya wasiridhie katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewagawia. Hii ni fitna ya kwanza kama mlivyosikia katika hii hadithi. Fitna hii ayuha alikhwa imewafika wanawake wa Bani Israil, ya kwamba walishughulika sana na katika madhahir, yale madhahir yaliyowapelekea wanawake wa Bani Israil wasiridhike na yale maumbile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliwaumbia nayo. Ndipo yule mwanamke wa Bani Israil aliumbwa akiwa mfupi, hakuridhika na ule ufupi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amemganyia, kwa sababu Allah azza wa jalla anagawanya, ana kisma, anagawanya katika jamal, katika zina kwa wanawake kama vile anavyogawanya riziki. Sasa baadhi nisa la yardaina bima qasama Allah lahun min aljamal wa zina, hawaridhi yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewagawia katika mapambo na katika uzuri. Sasa wanafika mpaka katika daraja ya taghyir li khalqillah, kubadilisha maumbile ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa yule mwanamke ni mfupi, akaenda akatafuta njia, akakaa akafikiria, mimi ni mfupi. Na baadhi ya wanazuoni wanataja kwamba ilikuwa wakati ule wa Bani Israil moja katika mambo yanayo define, katika mambo yanayoelezea uzuri wa mwanamke, yanayotilia mkazo uzuri wa mwanamke wakati ule ulikuwa ni urefu wa mwanamke. Na mwanamke kila akiwa mrefu wakati ule wa Bani Israil, kwa Bani Israil alikuwa ni mzuri zaidi. Kwa hivyo huyu bibi, huyu yule mwanamke akajiona kwamba yeye ana kasoro, ameumbwa akiwa ni mfupi, hakuridhia na ule ufupi alioumbwa nao na Allah subhanahu wa ta'ala, akaamua kubadilisha maumbile ya Allah azza wa jalla. Sasa tatizo hili ayu alikhwa, tukilichukua leo Tukiliweka katika mujtamaa wetu wa Kiislamu, tuangalie katika mujtamaa al-muslima, al-mujtama al-islami tulionao leo, je, wanawake wa Kiislamu wako katika fitna hii au la? Sababu tunapozungumzia fitnatun nisa, fitna hii inapiga pande zote mbili. Inapiga fitna kati ya wanawake wenyewe, halafu baadaye inakuja fitna ile yanakis hata yasila ila rijal, inakuja ile fitna mpaka inazunguka inawabeba pia wanaume, kama ilivyotajwa katika hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alladhi rawahu Muslim wa Ibn Khuzaimah. Fitna hii ya ikhwan ambayo aitaja hapa Mtume alayhi salatu wasalam, tukichunguza kwa makini katika mujtama wa Kiislamu leo, haya mazingira tulionayo, tunakuta kuwa fitna hii inaendelea na inaendelea, bali kila kukicha tunagundua na tunaona ya kwamba kuna mambo mbalimbali yanayoibuka na yanayojitokeza katika mujtama au mujtamaat alislamia ambayo inawapelekea wanawake, inawafanya au inatokamana na kuwa wanawake wa Kiislamu hawaridhii na yale maumbile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaumbia nayo. Sasa wakati wa zama za Bani Israel walikuwa wafupi, wakitengeza viatu vile ambavyo vinaitwa viatu vya mbao vinawafanya warefu. Viatu hivyo ya ikhwan viko mpaka leo au hakuna? Viko mpaka leo, vinaendelea. Tofauti ni kuwa badili ambao vimetengenezwa kwa design nyingine na design nyingine, lakini jina lake ni moja, al-Ka'b al-Ali, high heels. Ndio maana fatwa ya al-ulama al-mu'tamadin ambao wanaotegemeka katika sheria, wengi wao wanasema hii kuvaa al-Ka'b al-Ali ma hukmuhu? Qalu hukmuhu madhmum. Madhmum. Wanazuoni wengine wanasema aqallu ahkame, hukumu ya chini kabisa ya kuvaa al-Ka'b al-Ali al-karaha. Sababu yake nini ikhwan? Sababu yake li'annahu miongoni mwa mahadhir, miongoni mwa mambo ya matatizo yanayotokamana na wanawake kuvaa mambo kama haya, annahu yajlibu andhara rijal, inavuta macho ya wanaume, inavutia macho ya wanaume. Anaangalia mwanamke ambaye amevaa zile Ka'b al-Ali, bila shaka wanaume kila mmoja utamwona anapepeta macho, anapeleka macho yake upande wa yule mwanamke aliyevaa vile viatu vile. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akawakataza wanawake wa Kiislamu kwa tabia kama hizi na mapambo ya aina hii. Akataja kule katika surati An-Nur, wala yadhribna biarjulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihin, wala wasipige kwa viatu vyao walivyovivaa kupiga ardhi kwa nguvu ili waonekane yale mapambo ambayo wanawake wa Kiislamu wameyavaa. Wakati gani viatu vya mwanamke wa Kiislamu vinapiga ardhi kwa nguvu zaidi ukichunguza akiwa amevaa viatu virefu? Ndio kunatoka ile sauti ya ka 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 ka. Sasa ile kwa mtu hata kama haangalii au anafanya shughuli zake, amekaa pale hotelini wasoma gazeti wana chai, akisikia ko ko ko, ataangalia maangalia ikhwan, ataangalia. Sasa ile kuangalia, ashaingia mwanamume katika mahdhur, ashaingia katika mahadhir yale aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema liyulama ma yukhfina min zinatihin, wanafanya hivyo ili wapate kujionesha na watu wajue yale walioyaficha katika uzuri wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala ashaeleza mambo haya katika Qur'an. Sasa imeshikana na Ka'b al-Ali, hii ni Ka'b Ali. Sasa leo tuna Ka'b Ali peke yake? La, kuna mambo mengine mengi. Ndio maana ukiangalia hadi Nabii sallallahu alaihi wasallam utaona kwamba kuna jumla ya mambo ambayo Mtume alayhi salatu wasalam aliyakataza. Lengo, shabaha na madhumuni ni kuwa mwanamke wa Kiislamu asiifuate barabara ya wale wanawake wa Bani Israili, kufanya mambo ambayo yanabadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya kutafuta mapambo ambayo tajlibu andhara rijal, mapambo yanayovutia macho ya wanaume yanayoangalia. Mtume alayhi salatu wasalam akataja katika hadithi alladhi rawahu Abdullah ibn Umar fi as-sahihain, la'ana Allahu alwasila walmustawsila walwashima walmustawshima. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlaani fi hadithi Abdullah ibn Umar, Allah Subhanahu wa Ta'ala amemlaani mwanamke anayeunganisha nywele. Limadha? Kwa sababu inabadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inabadilisha maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwanamke amepewa sehemu yake ya jamal na sehemu yake ya uzuri, amemganyia kila mwanamke. Huyu akamjalia na nyele aina hii, na huyu ana nyele aina hii, na huyu ana nyele aina hii. Mal wajib ala almar'a? Alwajib ala almar'a an tarda. Ni wajib kwa mwanamke kuridhia ule uzuri Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyomgawia. Amekupa nyele aina hii, sema alhamdulillah. Yule amempa mwenziwe amempa nyele aina ile, hadha min fadlillah, hadha min fadli rabbi, hii ni fadhila ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu akamjalia nyele mpaka pale, na huyu nyele yake mpaka huku, na yule nyele yake mpaka huku. Sasa yule ambaye hakupawa nyele kama zile asitafute njia ambazo Allah Jalla Jalalu ameziharamisha ili na yeye afike katika uzuri kama yule. Tunarudi kule katika Bani Israil kama alivyotaja Mtume alayhi salatu wasalam. Huyu ni wasila, yule mwenye kuunganisha na mwenye kuunganishwa, wote Allah Subhanahu wa Ta'ala amewalaani. Akaja bibi moja kwa Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, ya Rasulullah, binti yangu ana harusi karibuni na ana ugonjwa katika kichwa chake, nywele zake zinapukutika, zinaanguka. Je, unaniruhusu ya Rasulullah nimvalishe nywele za kubandika? Tuko pamoja ikhwan? Huyu ni mwanamke ambaye ana udhuru, huyu ni mwanamke ambaye ana harusi, tena harusi hiyo ni harusi yake, yeye mwenyewe ndiye bibi harusi, na ana sababu ya kuvaa nywele za kubandika. Sababu yake ni kwa nywele zake zinafutuka, zinaanguka. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia mamake yule binti, la'ana Allahu alwasila walmustawsila. Maana yake ni kwamba sina ruhusa ya kukupa. Hamna. Sasa huyu ni mwanamke ambaye ana udhuru ya ikhwan. Haya, wale wanawake ambao hawana udhuru watasemaje? Wale wanawake wa Kiislamu wasiokuwa na udhuru ambao leo kazi hii inafanywa kwa wingi mpaka imekuwa kama kawaida. Na lugha ya wanawake wa Kiislamu iliyoenea leo katika mitaa na katika vyumba au maduka ya kutengeneza kuwatengeneza wanawake nyele kama hizi, lugha inayozungumzwa kuwa ni siku moja peke yake. Siku moja peke yake haina neno. Yani kwa lugha nyingine ukifasiri kwa Kiswahili, siku moja peke yake haina neno kulaaniwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haina neno kulaaniwa siku moja na Allah Jalla Jalal. Ndio maana yake, lakini wao hawaelewi uzito wa maneno haya. Na wengine wanatia maneno ya ziada, haina neno, mwenye Allah Ghafurur Rahim, na Mwenyezi Mungu ajua kwamba hii ni dharura siku moja tu peke yake. Sasa wanahalalisha ma haramahu Allah fayuhillu ma harrama Allah, kama vile wale makafiri waliokuwa kule zamani. Innama an-nasi'u ziyadatun fil kufr. Mwanamke wa Kiislamu asema haina neno wakati Mtume alayhi salatu wasalam amesema laana Allah, anakuja mwanamke wa Kiislamu asema haina neno. Walwashima, na mwanamke mwenye kuweka tattoo, walmustawshima, na yule anayeomba kuwekewa ile tattoo ambayo inakaa pale milele haitoki tena. Si hinna ikhwan, la hinna jaiza, hinna khidab jaiza min zinati almar'a, min zinati an-nisa. Hinna ile khidab kwa mwanamke la ba'sa fi dhalik, katika mapambo ambayo wanawake wameruhusiwa. Alwashm, tattoo ni ile ambayo hinna inaganda inakaa milele. Hii ni tatizo ikhwan, wote hawa wamelaaniwa. Hatujafika katika masala mengine ambayo hatutaki kuyafungua leo, hinna kupakwa na wanaume. Haya ni masala mengine ikhwan. Tunazungumza mapambo ya wanawake. Hinna ni mapambo ya wanawake, wanapaka wanawake hinna. Lakini leo kuna kumezuka masala mengine katika fiqh, wanazuoni wanayajadili hinna wanayopaka wanaume. Uone kwamba ni mambo mazito ikhwan. Wanaume sasa wanapaka hinna kwenye harusi. Haya ni masala mengine. Hadithi nyingine Mtume alayhi salatu wasalam min hadithi Abdullah ibn Mas'ud fi sahih Muslim قال لعن الله أو لعن النبي صلى الله عليه وسلم. Mtume alayhi salatu wasalam amemlaani man النامصات والمتنمصات, wale wanawake. Sasa tunazungumza masala ya namas, na hii namas ni kuchonga au kutengeneza na kuchonga zile nyusi za wanawake. Hawa pia wamelaaniwa. Yote hii inaingia katika kubadilisha maumbile ya Allah Jalla Jalaluhu. Inafuata barabara ya yule mwanamke aliyevaa al-Ka'ab al-Ali, ambaye lengo lake yeye ilikuwa ni kubadilisha maumbile ya Allah Jalla Jalaluhu. Wewe umeumbwa ni mfupi, Ushakuwa ni mfupi, sema alhamdulillah, hii ndio sehemu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alionipa ya uzuri. Akasema la, sikubali mimi ufupi, lazima na mimi niwe mrefu. Kana akatafuta viatu virefu akavivaa, akavifinika na buibui mpaka chini havikuonekana. Sasa watu wakaona ni mwanamke huyu tall. Tall. Atokapi na huyu tall mwingine, mbona hatumjui? Wakamfuata wakamfuata mpaka akapotea, hawakumjua. Kwa sababu ametumia azina al-kadhiba, mapambo ya urongo. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam akalani katika hiyo jumla ya wanawake namna hiyo, akamdani an-namisat wal mutanammisat, wale wanaochonga na wale wanaochongwa zile nyusi. Na aina mbalimbali leo kumeibuka aina mbalimbali za uchongaji wa nyusi na design mbalimbali, zote zinaingia katika namasa ikhwan. Na hila mbalimbali zimetumika. Hizi ni zote ni hila za kuvutia anzar ar-rijal, macho ya wanaume, ili mwanamke ajipe uzuri ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala hakumpa. قال في حديث ابن مسعود النامصات والمتنمصات والمتفلجات للحسن المغيرات خلق الله. Na wale wanaotengeneza nafasi katika meno yao, kufungua ile meno ili wapate uzuri wa meno, lilhusni wapate uzuri, almughayyirat khalq Allah, wanaobadilisha maumbile ya Allah Subhanahu. Katika jumla ya mambo ambayo ni yanajulikana ni zinatul mar'a, ni uzuri katika wanawake, ni pindi yale meno ya mwanamke yanapokuwa yana mwanya fulani, akicheka hivi kuna mwanya fulani unatokezea pale. Sasa baadhi ya wanawake wameumbwa natural, ule mwanya uko natural. Sasa wengine hutafuta ule mwanya kwa kusudi, hutafuta kwa bidii, akenda akachonga hasa ile meno pale katikati kukazuka mwanya. Hiyo ndio mutafallijat lilhusn ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhalika amelani ala lisani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuko pamoja ikhwan. Kwa hivyo zote hizi ni barabara za wanawake ambao wanapita ndani yake kufuata barabara ya Bani Israel, wanawake wa Bani Israel, ambayo barabara ile ilifungua fitna kubwa kwa Bani Israel, ikawa ni jambo la kwanza la wao kuangamia. Sasa leo mambo haya yakizuka kwa wanawake wetu ayu alikhwa, inakuwa ni jambo la hatari. Na mambo haya ni mengi, mambo ambayo ni hiyal inayobadilisha sura ya mwanamke, mandhari ya mwanamke. Mwanamume akimwangalia hivi anavutika, kumbe si yeye unayemwangalia. Unaangalia uzuri wa kubandika, unaangalia uzuri ambao si uzuri wa maumbile, si natural, ni mwanamke amebandika baadhi ya vitu fulani, hiyal. Baadaye akiondoa yule mwanamke aliyevaa viatu vya mabao, akitoa vile yale mabao, anarudi vile vile mfupi. Hata pengine kama kuna mtu alikwenda akamposa akamoa na vile viatu vyake vya mabao, baada ya siku mbili au ile siku ya kwanza ya baada zafaf, siku ya kuingia kwake yule bibi, akimwangalia ni mwanamke mfupi. Madha yakul? Kwa vile vile wanawake wetu wa Kiislamu leo kuna mambo mengi mbalimbali ambao wanayafanya, kucha za kuongeza, nywele za kubandika, macho ambayo yanaitwa macho paka wameleta pia, kuna lens zinauzwa za kubandika pia kwenye macho, mpaka macho walioumbiwa nayo na Allah Subhanahu wa Ta'ala hawayataki pia macho yao, hawayataki. Kuna macho mengine lens yanauzwa tena ghali, yanauzwa zile lens, waenda ukatafute, kuna rangi ya green, kuna rangi ya blue, kuna rangi ya yellow, kuna rangi ya red. Aivaa hivi namna hii, anakutolea macho, wewe unasema ah, namuona bana macho paka. Si macho paka, macho yale yale ya kawaida. Wewe ukawapa majina mbalimbali, siku ukaenda baada ya kumoa umedanganyika na ile macho, kuja ukimwangalia yuko vile, mbona macho yako nani yanabadilika? Akwambia macho yangu unajua design design, usiku anakuwa hivi, mchana anakuwa hivi. Kadhabe takdhab. Sah la Ibrahim. Jambo la pili ayu alikhwa, qala alulama, katuko bado katika masala ya almubalagha fi alihtimam bil madhhar. Tatizo lingine la pili la wanawake wa Bani Israil, almubalagha fi alihtimam bil madhhar, inapelekea katika tatizo lingine la pili. Tatizo lingine la pili wanasema alulama, bima yuthqilu kahila ar-rajul almiskin. Wanawake wa Bani Israil walikuwa wakishughulika sana na wakiwa na ihtimam kubwa katika madhari yao, kiasi cha kwamba inapelekea mpaka inatia uzito mfuko wa mumewe ambaye aweza kuwa ni maskini.
Yale aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam. Hili ndio jambo lingine ambalo liliwaangamiza wana wa Bani Israil, na ndio hii fitnatun nisa iliyopelekea mpaka wanaume wakaangamia baada ya kuwa wanawake wao washangamia na washapotoka. Sasa tuangalie barabara hii ya ikhwani ya pili. Tatizo la pili. Tatizo la pili ni kuwa wanawake wa Bani Israil walishughulika sana na madhari yao na appearance yao na maumbile yao ya nje, madhar. Wameshughulika mpaka kiasi cha kwamba wakasababisha uzito mkubwa katika mfuko na budget ya mumewe. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam kwanza kabisa hadithi hii mwanzo akasema inna awwala ma halaka banu israila anna imra'ata al-faqiri kanat tukallifuhu min ath-thiyabi aw as-siyaghi ma tukallifu imra'atu al-ghani. Alikuwa akimkalifisha mwanamke maskini, akimkalifisha mumewe maskini, akimkalifisha vile vile mke wa kitajiri anavyomkalifisha mumewe. Sasa tuangalie tatizo hili ikhwan, wanawake wetu wa Kiislamu wanalo au hawana? Wake zetu wa Kiislamu, wanawake wetu hawa tuliowaoa. Sasa wako wengine walilahi alhamd, pengine waume zao matajiri. Dhalika fadlullahi yuti man yasha. Akisema nataka hii ashanuliwa. Akisema mume wangu jana naona pale, hata usimalize shika. Hajamaliza shika. Leo naona hivi shika. Leo nataka hivi. Sasa tatizo ni wale wanawake ambao waume zao hawana uwezo ule walionao wale matajiri. Sasa kuna kuwa matatizo. Tatizo kubwa ni kwamba ana mgongo wa mume yule wa yule mume wa yule bibi unagandamizwa chini. Inabidi sasa abebe majukumu ambayo mfuko wake na uwezo wake hawezi kustahimili. Mwisho anafika katika tatizo gani ikhwan? Katika tatizo la kukopesha. Kwa hivyo kuna wanaume wanakwenda paka kukopesha ili amridhishe mkewe. Deni hapa, deni pale, deni hapa, deni pale. Wengine sasa tatizo zaidi ambayo maneno haya wameyazungumza wanazuoni ikhwan kule katika ile aya ya inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Ukienda ukisoma tafsiri ya Ibn Kathir utakuta maneno haya. Ni kwamba wengine wanawake kwa ajili ya tabia kama hii inawafanya waume zao wende wakatafute mpaka kasbul haram, pato la haram, ili amridhishe mumewe. Wengine wende wakaibe, wengine wende wakafanya mambo ya haram, wengine wende wakatafute hila zisizokuwa za halali ili apate mapeni hapa na pale, akamridhisha mkewe, akamnulia jambo fulani. Mkewe amemwambia kila siku aniahidi leo usije bila ile nguo nilokuambia, usikanyage leo, ama mimi na wewe basi. Sasa ushapewa hii challenge na wanawake hawa ambao wamefuata ile ile miondoko ya Bani Israil, barabara ya wanawake wa Bani Israil ambao hawajali uwezo wa mumewe, uwezo wa mumewe anayo au hana, aweza au hawezi. Kabla mwanamke hajapiga mahesabu ya nataka hii, nataka nguo hii, nataka dhahabu hii, nataka viatu hivi, angalie budget ya mumewe. Tunayo pesa ya chakula ya kutosha? Tunayo pesa ya matumizi ya kutosha? Tunayo pesa ya watoto? Sasa pengine mume labda mashallah, yani kiasi alichomjalia Allah subhanahu wa ta'ala, mshahara ndio ule ule wa kubambanya hapa na pale. Akishatoa matumizi na chakula na yale matumizi ya nyumbani, hakuna kilichobakia. Mkewe amwambia lazima, nakwambia kabisa baada ya wiki mbili kuna harusi ya kina nanu yule. Ile kina nanu, nakwambia kabisa nguo zangu ni tatu. Nguo tatu. Sasa mume akiruka pale, si ule mwezi uliopita nilikununulia nyumba, nilikununulia nguo. Mke anamwambia pale pale kwa sauti kali kabisa, amwambia nguo zile hazivaliwi tena katika harusi nyingine. Nikwambie maneno haya mara ngapi? Zishavaliwa mara moja bas خلاص. Kwa sababu wanawake wana kaida inasema ya kwamba nguo zikishavaliwa katika harusi zikishaonekana hazifai kuonekana tena. Hazifai kuonekana tena. Kwa hivyo tafuta pesa za nguo zingine. Sasa zile harusi ambazo zimeshikana karibu karibu ndio wale wanaume wanakipata. Wanakipata wale wanaume. Zimeshikana karibu, hasa hii kabla ya Ramadhani. Mtasikia Shawwal ile Shaaban sasa hivi ikiingia zimeshikana shikana. Na kule Shawwal kule inakuja pia. Ndio pale wanaume sasa wanaomba dua, ya Rabbi saidie, ya Rabbi. Maana ni moto nyumbani. Moto. Nguo mbili, nguo tatu. Hasa ikiwa ni harusi ya Ambayo pengine ya nyumbani ya watu wa karibu karibu, inakuwa matatizo. Mume hana uwezo, maskini, afanye nini? Sasa ndipo pale wengine inawabidi mpaka wakafanye mambo ambayo hayafai, mambo ya haram. Sasa mume akiingia katika mambo ya haram kwa ajili ya matalib, kwa ajili ya madai au mambo aliyoyaomba mkewe, hapa bibi yule amebadilika, amekuwa ni adui ya mume. Badala ya kumsaidia mume katika taa, amekuwa yeye ni sababu ya kumtia mume katika haram, kumtia mume katika mambo yasiyofaa. Tena wengine husema sasa mimi sitaki kujua, utakwenda utaiba, utadanganya, sitaki kujua, mimi nataka nguo ama unipe talaka yangu. Na mume akiangalia hivi mke haachiki, mashallah. Sasa inabidi akazitafute, aseme urongo hapa, aseme urongo pale, adanganye huko, adanganye huko. Ukiangalia hivi baada ya miezi miwili mitatu, deni kama hili linamgoja mume, 50,000, 20,000, 30,000, zote ni nguo hizo na mapambo ya mwanamke. Kuna dhahabu hapo ndani, kuna viatu hapo ndani. Sasa wanawake wa Bani Israel hawakujali ufukara wa waume zao. Amwambie nataka vile vile. Wamuona mwanamke yule fulani yule, na mimi nataka ile ile. Amekwenda kwa nyumba fulani jirani yake au watu wake, akaona kitu fulani pale, akirudi nyumbani moto unawaka, na mimi pia nataka kama ile. Mimi sina uwezo ule, sijui, sitaki kujua, nataka uniwekee. Nataka uniwekee na mimi kadhalika. Kwa hivyo kuna matatizo hayo alikhwa. Wanawake wetu wanahitajia kuelimishwa juu ya mambo kama haya. Kwa sababu bila ya kuelimishwa juu ya mambo haya, wanawake wa Kiislamu wetu leo wataingia katika lile lile fungu la wanawake wa Bani Israel ambalo lilikuwa ni chanzo na sababu ya waume zao kuangamia na kupotea. Tuko pamoja ikhwan. Imebakia somo la tatu na la nne. La tatu ayu alikhwa, tuko bado pale katika masala ya almubalagha fi alihtimam bil madhhar, wanawake kushughulika sana na madhhari yao. Na ili tatizo walikuwa nalo wanawake wa Bani Israel, fitna an-nisa, fitna ya wanawake wa Bani Israel ni kushughulika mno na madhari yao. Tuangalie wanawake wetu wa Kiislamu leo, time ngapi wanaishughuli walionayo katika maisha yao, ambayo time ile imegawanywa, hii ni ya taa, na hii ya kutafuta elimu, na hii ya katika mambo ya manufaa, na hii time kidogo ni ya kuangalia madhhar. Tena madhhar yenyewe inashughulikiwa kwa ajili ya mume peke yake. Unakuta leo bilaks, katika time alionayo mwanamke asilimia 70 au 80 ni kushughulikia madhari yake mwanamke, katika nguo, katika mapambo, katika nyele, katika uso, katika mdomo. Masaa na masaa yanapotezwa na pesa na mapesa yanapotezwa katika mambo kama haya. Sasa jambo la tatu hayo alikhwa ni kuwa jambo hili linampelekea mwanamke anaingia katika mahdhur nyingine, na mahdhur hii ni jalbi andhari rijal, ni mwanamke anafanya mambo yanayovutia macho ya wanaume na yanayovutia hisia ya wanaume, ambalo jambo lile yuhayyij shahwat ar-rajul, jambo ambalo linawasha moto wa shahwa ya mwanamume. Hili jambo la tatu ya ikhwan. Tumezungumza jambo la kwanza, tukazungumza la pili, hili ni la tatu. La tatu ni mambo ambayo ya madhhari ya mwanamke wanayoyashughulikia, ambayo yanawasha moto wa shahwa kwa mwanamume. Hili la tatu limo ndani ya hadithi. Na jambo hili la tatu amelitaja Mtume alayhi salatu wasalam fi riwayati Muslim. Katika riwaya ya Muslim, yule bibi wa Bani Israel aliyetengeneza ile pete anapitisha mkono wake namna hii kwa nguvu. Sasa akifanya hivi ile pete inatoa harufu ya miski. Ametia miski pale ndani. Sasa lengo la ile miski nini ya ikhwan? Ile raiha lengo lake ni kuvuta hisia za wanaume. Sasa ashavuta macho, macho ameyavuta kwa viatu virefu. Tuko pamoja? Sasa imebakia shahwa, na shahwa ya mwanamume imevutiwa kwa ile harufu, raiha tayyiba. Sasa akipita namna hii watu washaona, washasikia vile viatu ko ko ko, wakiangalia hivi tall, baada ya tall sasa kuna harufu. No, na hiyo harufu unaisikia, ha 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 ha, du du, Fitna, fitna ya ikhwan, ile raiha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawatahadharisha wanawake wa Kiislamu na barabara kama hii. Fi Musnad al-Imam Ahmad wa ghayrihi bisanad sahih min hadith Abi Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ayyuma imra'a, mwanamke yoyote ista'tarat, mwanamke yoyote anayepaka perfume, mwanamke yoyote anayepaka harufu nzuri, famarrat biqaumin, kisha akapita mbele ya waume, liyajidu rihaha, akapita mbele ya waume ili waipate ile harufu ya perfume aliyoipaka, fahiya zania, mwanamke huyo ni mzinifu. Mwanamke huyo ni mzinifu. Ayyuma, mwanamke yoyote, min alfadh al-umum, mwanamke yoyote ambaye ista'tarat, amepaka perfume, famarrat biqaumin liyajidu rihaha, akapita mbele ya waume, watu ambao wakaisikia ile, wakainusa ile harufu, shahwa ikawaka, akawasha moto wa shahwa. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam fahiya zania. Wengi katika wanazuoni shurahu alhadith kama vile al-Mubarakfuri rahmatullahi ta'ala alayhi anasema hii zina aina hii hapa imetajwa ni zina al-ainain, ni zina ya macho. Macho yanafanya uzinifu, masikio yanafanya zina, mikono yanafanya zina, kama alivyotaja Mtume alayhi salatu wasalam. Viungo vya mwanadamu vimewekewa sehemu yake ya zina la mahala. Al-ainani tazniyani wa zinahuma an-nadhar, macho yanafanya uzinifu na uzinifu wa macho kuangalia. Wal udhunani tazniyan, na masikio mawili yanafanya uzinifu, wa zinahuma, na uzinifu wake ni asama, kusikiza maneno ya uzinifu na mambo ya uzinifu. Kila kiungo cha mwanadamu kina sehemu yake ya uzinifu, kisha mwisho inakuja farj tupu, yusaddiqu dhalika au yukadhib. Ile tupu inasadikisha ule uzinifu uliopita katika mwili au unakadhibisha, yani unatekeleza au utekeleze kupitia kwa ile farj, wal iyadha billah. Kwa hivyo hapa Mtume alayhi salatu wasalam akawatahadharisha wanawake wa Kiislamu kufuata barabara hii, barabara ya wanawake wa Bani Israili, kama alivyofanya yule mwanamke. Ile harufu alipopita jamaa ikabidi watafute nani huyu aliyepita na harufu hii. Ndivyo wanavyofanya wanawake wa Kiislamu katika baadhi ya mujtamaat. Akatafuta harufu au perfume ambayo ni kali kabisa katika zote, akaipiga kabisa ile perfume, akaimaliza nusu ya chupa au chupa nzima. Yuenda harusini, apita katika barabara, apita katika maskani, yuenda harusini, vikao mbalimbali vya wanaume wote wanaipata ile harufu. Na leo kumezuka balaa nyingine ambayo ni balaa kubwa zaidi kwa wanawake wa Kiislamu, fitna kubwa zaidi kwa wanawake wa Kiislamu wanaokwenda harusini. Baada ya kuwa wametoka nyumbani, majumbani, wamemaliza machupa za harufu zile nzuri wamejipaka. Wakitoka pale wako barabarani wanawake wawili au watatu au hata moja, tuktuk hiyo imesimamishwa. Akiingia namna hii kwenye tuktuk pale, yule anayepeleka ile tuktuk mpaka ile fahamu huenda namna hii, hasikii kule kuambiwa aende, hajui ni wapi. Unsema wapi vile, unsema wapi vile, kwa ile harufu ambayo iko nyuma kule. Mume mwenyewe hajaipata harufu kama ile nyumbani. Mume nyumbani harufu akisikia ni ya vitunguu na tamata na ya jikoni. Harufu ile anayeenjoy ni watu hawa ambao ni ajanib, watu ambao hawafai, rijal ajanib, hawafai kupata harufu kama hii, kama alivyotaja Mtume alayhi salatu wasalam, marrat biqaumin liyajidu riha. Mambo ya kusikitisha ikhwan, mambo ya kusikitisha, lakini yako twayaona, na walioruhusu mambo kama haya kufanyika, na wanaoona mambo haya yanayofanyika, na wanawake wanaofanya mambo kama haya, waume zao ni waume wa Kiislamu ambao tunao leo katika mujtamaa wetu. Tunaswali nao msikitini, wanasikiza katika darsa, wanasikiza katika khutba kwamba jambo hili ni haram. Mkewe anafanya mambo kama haya, mkewe anafanya mambo kama haya. Angalau basi kama ni hivyo, si umpeleke wewe mwenyewe, asipite pahala popote ambapo ile harufu inaweza kusikika, ikiwa imebidi sana, pamoja na kwamba la yajuz, la yajuz abadan ikhwan, wala hakuna mlango uliotolewa wa ruhusa, basi angalau adhafu al-iman, adhafu al-iman. Ingelikuwa wewe mwenyewe umempeleka, tena usimpeleke barabara yote iliyo na wanaume, ukamtia kwenye gari lako, ukafunga madirisha, Ukamtia mpaka ndani kule kwenye lile holi. La, ufanye hivyo. Akwambia tu kwenye simu, ah basi mimi nenda, haya nenda. Akapanda tuktuk. Man alladhi yasuq ad-dababa? Rajul ajnabi. Rajul ajnabi. Akhuha? La. Abuha? La. Zawjuha? La. Zawjuha dayuth wal iyad billah. هذه من الدياثه يا اخوان. هذه لا شك انها من الدياثه. Kwa sababu yule bibi katika ile tuktuk au katika kikao chochote kilicho na wanaume na harufu kama ile, yuhaij shahwat ar-rajul, anawasha moto wa shahwa ya mwanamume, anawasha la shak, na inakuwa ni chanzo na sababu ya kufungua mlango mkubwa wa fitna ayu alikhwa, ambao baada ya pale mlango ule haufungiki tena. Hii ni jalb andhar rijal, kuvuta macho ya wanaume na kuwasha shahwa, moto wa shahwa ya wanaume. Jambo lingine ambalo leo wanawake wa Kiislamu wamevuka wakawapita mpaka wale wanawake wa Bani Israel, haikutajwa kwenye hadithi, wanawake wa Kiislamu leo wanafanya ma huwa libas. Libas, kuna mavazi ya Waislamu, watoto wa wanawake wa Kiislamu wengi leo wanavaa baadhi ya mavazi ambayo inawasha moto wa shahwa ya wanaume. La shakka fi dhalik wa hadha al-aqil, hakuna yote mwenye akili anaweza kupinga maneno kama haya. Mwanamke akavaa buibui, chini ya buibui lile buibui liko wazi, akavaa nguo ambayo yaitwa pantalon jeans ambayo imeshika mwili wa mwanamke. Ukija ukiuliza wasema lakini imestiri ama ikustiri? Imestiri. Istara iko wapi? Nguo ambayo yasifu a'dhaa ar-rijal, a'dhaa jismi al-mar'a, nguo ambayo inaeleza shape ya mwanamke, stara iko wapi? Inafafanua shape ya mwanamke, mguu uko kiasi gani na mwili uko kiasi gani. Inawasha moto wa shahwa au la ikhwan? Inawasha moto wa shahwa. Sasa mwanamume akipitisha macho hivi namna hii, pa ashaona shahwa ishawaka. Ikiwaka moto wa shahwa pale, mwanamume anaingia katika kosa la uzinifu wa macho. Sababu chanzo cha mwanamume kuingia katika kosa la uzinifu wa macho man almar'a, ndio maana akaitwa zania kwenye ile hadithi alladhi rawahu Imam Ahmad min hadithi Abi Musa. Asema al-Mubarakfuri, asema fahiya athima li'annaha sababat azina, yeye anabeba madhambi kwa sababu ya uzinifu kwa mwanamume ni yeye ndiye aliyesababisha, yeye ndiye aliyepaka ile harufu. Ni kama ambaye amwambia mwanamume, waisikia hii harufu, waisikia, niangalie basi. Sasa vile vile akivaa ile suruali iliyoshika mwili, ni kama ambaye lugha nyingine anaonesha mwanamume angalia mwili. Mwanamume akiangalia achaingia katika kosa la zina al-ainain, zina ya kuangalia, sababu na chanzo ni yule mwanamke. Kwa hivyo anajifungulia mwanamke mwenyewe, anajifungulia vitabu mbalimbali vya madhambi. Anajifungulia, anakuwa ni chanzo cha madhambi, chanzo cha madhambi. Sasa yeye ni athima, kisha anakuwa ni sababu ya mtu mwingine kufanya madhambi ambaye ni mwanamume, akamtia katika madhambi. Na hakuna wengi wanaoingia katika mitego kama hii na makosa kama haya ya wanaume kuliko wale mashabab maskini, wale ambao hasa ambao hawajajaliwa kuoa, ndio wanaoingia katika tabu zaidi, wanakuwa katika shida. Ndio maana mpaka yule mshairi akasema, wa kunta mata arsalta tarfaka raidan liqalbika yawman at'abatka almanadhiru ra'aita alladhi la kullahu anta qadirun alayhi wala an ba'dihi anta sabiru. Shabab huyo kijana ambaye hana uwezo, bado hajajaliwa, pengine mambo hayajamfungukia. Sasa akija akiona mambo kama haya aende wapi? Wale ambao washaoa angalau kama alivyosema Mtume alayhi salatu wasalam, faliyati ahla, aje kwa mkewe. Haya vile vishababu shababu ambao bado hawajajaliwa, pengine labda wengine ile mwaka huu Allah subhanahu wa ta'ala wawezeshe, na wale ambao bado hawajajaliwa inshallah siku za kuja usoni. Aina yadhhabu? Na mtoto wa kike wa Kiislamu ashawasha moto wa shahwa. Wewe ni yadhhab hadha alwalad, hadha shab. Inabaki sasa ile picha imebaki katika akili ya yule kijana. Wa kunta mata arsalta tarfaka raidan liqalbika yawman, ile picha inakwenda katika moyo, inamsumbua moyo wake kila kikaa hivi, kuna nini? Mambo magumu, mambo magumu, mambo magumu. Ndio maana tukaambiwa tufanye nini ya ikhwan? Ghadh albasar, tufanye bidii Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Wa man lam yastati' fa alayhi bisawm. Lakini saum peke yake ikhwan, lazima uifanyie kazi siyam pamoja na zile asbab zingine. Maana kuna sababu wengine wanasema mimi nafunga lakini naona do bado tu. Maana yake haina maana ikiwa wafunga na huko wewe umejifungulia milango mingine ambayo inakutia kwenye balaa. Wafunga lakini uko na masimu ambayo inakupeleka katika barabara zile zinazowasha moto wa shahwa. Ma yanfa asiyam. Siyam pamoja na siyam ya mambo mengine, si siyam anil akli wa shurbi faqat. Siyam anil akli wa shurbi wa siyam an jami' ma harrama Allah azza wa jalla min al manadhir wa ghairi dhalik. Tuko pamoja hapa ikhwan. Haya. Kwa hivyo hii mavazi kama haya, pantalon na mavazi mengine kama haya yote yanayovutia macho ya wanaume yanaingia pale pale alipotaja Mtume alayhi salatu wasalam katika wanawake wa Bani Israel chini ya mlango wa ile pete iliyokuwa ikitoa harufu ya misk. Kwa hivyo si perfume peke yake ikhwan. Kila kitu kinachovutia macho ya wanaume inafungua mlango wa fitna kwa wanawake. Inakuwa ni fitna kubwa kwa wanawake na fitna kubwa kwa wanaume. Mwanamke anapata madhambi na mwanamume anaingia katika makosa na madhambi. Chanzo na sababu anakuwa ni huyu mwanamke. Na ndio wanawazuoni wa tafsir wakasema hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya zina, katika aya inayozungumza masala ya zina, Allah jalla jalalu hikma yake ya kuanza katika zina alianza na mwanamke, akasema azaniyatu wazani, kwa sababu ile aya nyingine kule katika sura al-Maida inazungumzia masala ya uwizi, sariqa. Allah jalla jalalu akaanza na asariqu wasariqatu. Katika uwizi mwanamume yuko mbele katika uwizi, asariqu, kisha anakuja asariqatu, mwizi mwanamume na mwizi mwanamke kwenye uwizi, sura al-Maida. Katika surati an-Nur Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza uzinifu. Uzinifu akatanguliza amani ya ikhwan, almar'a azaniyatu azani. Hikma yake nini ikhwan? Hikma yake li anna almar'a kama qala alulama hiya almusabbiba, yeye mara nyingi ndiye anayekuwa sababu ya kufungua milango ya uzinifu kwa wanaume. Wanawake wa Kiislamu wakisimama na taalimu alislam, wakisimama na manhaj alquran, wakisimama na hadi nabii sallallahu alaihi wasallam, ukishika mlango wa hijab peke yake, wakijistiri kisawasawa, wakijifunika kisawasawa, wakiwacha mambo ya tabarruj, wakiwacha mambo ya sufur, wakiwacha mambo ya tahyij shahwat ar-rajul rijal, kuwasha moto wa shahwa ya wanaume, wallahi ya ikhwan, takhif nisbat az-zina, nisba ya zina itapungua tena sana tena sana, sababu ile milango imefungwa. Lakini pindi kila aina ya milango imefunguliwa wazi na wanawake wetu wa Kiislamu na hata wasiokuwa wa Kiislamu, aadau ulislam na wao wakapata mipenyo ya kuingia hapo ndani na kufungua milango hiyo ya zina, kufungua milango ya zina, aadau ulislam. Leo katika university tulizo nazo leo katika nchini hapa, nchi yetu hii, university ambazo watoto wetu wanakwenda kusoma leo, siku ya Ijumaa jioni, university, unaona watoto wanaosoma university wanajua maneno haya ni ya kweli au si ya kweli, nendeni mkawaulize, watawaambia. University, idara ya chuo kikuu, vyuo vikuu tulivyonavyo leo, inasimamia katika budget yake, inatoa kila Ijumaa jioni, inasimamia wanakwenda kununua maboksi zaidi ya 50 au 100 ya condom. Zinakuja zinaletwa pale kwa wanafunzi. Ah, shikeni bure, shikeni, zinagawanywa kwa Ijumaa jioni saa 10. University hiyo zinafanya hivi. Haya jamani, nani ataka condom? Haya hizi condom. Kaid lilislami wal muslimin. Hizo ndio university wanakwenda kusoma watoto wetu hapa leo. Ndio maana ile aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam, inafika wakati yule aliyeshika dini yake ni kama kalqabid ala aljamra, kama aliyeshika kaa la moto. Ndio huu wakati huo ikhwan, kama ameshika kaa la moto. Sasa mtoto wa Kiislamu yuko pale akiangalia hivi, anakuta wale jamaa wanabeba zile kono. Wa vipi bwana, hutaki moja? Kurushie moja. Siku ya kwanza hataki, Ijumaa nyingine hataki, Ijumaa nyingine shetani anamwambia hebu chukua na wewe moja ujaribu bwana, ama hawa jamaa watakuona wewe si mwanamume.
Na wewe shika bana. Kidogo kidogo jamaa, wal iyad billah, in kharata fi fawahishi fi alfawahish wa zina, na yeye anajitumbukiza katika mitaro kama hiyo ya uzinifu wal fawahish wal iyad billah. Bala hadha kait lilislam wal muslimin ambayo inaingia katika mujtamaat ya Waislamu, na ndio maana Waislamu wanakuta changamoto kubwa katika inayotokamana na mazingira. Sasa Muislamu anakuambia sasa nimpeleke wapi? Wewe mwenyewe angalia umpeleke wapi. Lakini angalia balaa kama hizi leo zilivyoingia katika mujtamaat za Kiislamu, mpaka katika vyuo vikuu, mpaka katika mashule na mpaka katika wapi ya ikhwan. Nuwasil baada al-adhan. Jambo la mwisho ayo ikhwa kumalizia ambalo linafungamana na masala haya ya fitna ya Bani Israil fi an-nisa, na ambayo inashikana na hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam inayohusiana na takwa ya Waislamu juu ya wanawake. Jambo la mwisho katika hadithi hii ya Jabir bin Abdullah ambayo kadhalika ni hadithi ya Abu Sa'id al-Khudri fi marawahu Muslim, ni ile sehemu ya mwisho ya hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Madha qala? Qala fa arsalu au fab'athu insanan yatba'uhum. Mtume alayhi salatu wasalam asema wakatuma mtu kwenda kuwafuata wale wanawake watatu, kwenda kuwafuatilia na kuwaangalia. Yule jamaa akawafuatilia akawafuatilia mpaka akawajua. Fa'arafa at-tawilatayn, akawajua wale wanawake wawili warefu. Walam ya'rif sahibatan na'laini min khashabin, wala hakumjua yule mwanamke mrefu aliyekuwa amevaa viatu vya mbao. Hapa ikhwan pana fitna sasa ya mwisho ya nne, ambayo fitna hii sasa tushamaliza ile ambayo ya wanawake inawahusu wao wenyewe wanawake katika mavazi na katika mapambo na katika madhhar. Sasa tukitoka hapo kidogo tunakwenda katika pati nyingine sasa ikhwan. Ma hiya hadhihi alfitna? Ha? Fitnatu an-nisa ala man? Ala rijal. Sasa ni kufitiniwa kwa wanaume kwa ajili ya wanawake. Sasa Banu Israil walipoona mandhari ile ya wale wanawake warefu, faba'athu insanan, wakatuma mtu. Ina maana na kuonesha ya kwamba waliteguka na waliingia au waliporomoka katika fitna ya wanawake na wao kadhalik, ikawabidi sasa wafike mpaka katika daraja au hadi ya kufuatilia wale wanawake watatu. Hii kuonesha ayo alikhwa kwamba fitna ya wanawake ni fitna kubwa na inafika mpaka hadhi na daraja hii aliyotaja Mtume alayhi salatu wasalam. Sasa fitna ya wanaume hapa imeingia ya kwamba walianguka, wakaingia na wao katika balaa ile ya kufuatilia wale wanawake na kuangalia wale wanawake, wakatuma mpaka mtu kwenda kuangalia wanawake wale wanawake gani. Mafunzo haya tukiyaleta katika kwetu leo Waislamu, Mtume alayhi salatu wasalam anatupa hii tahdhir na anatupa huu wasia kama alivyotaja katika ile hadith, fattaqu dunya wattaqu an-nisa. Maana yake ni kwamba wanawake hawa tukishawaona kwamba wana hizi fitna, wameingia katika hizi balaa, fitna al-madhahir, fitna az-zina, fitna ya kila aina ya raiha tayyiba na mengineo na mengineo na mengineo, ya urefu, ya mapambo, ya mavazi. Sasa wewe kama Muislamu mwanamume, mbele ya fitna hizi, ma wajibuka, wajibu wako nini? Wajibu wako ufanye bidii an tadhbut nafsak, jaribu kukontroli nafsi yako, jaribu kupambana na shahwa ya nafsi yako, kwa sababu hapa kuna shaitani anafanya kazi yake. Shaitani mwanadamu mwanamke, na shaitani yule kiumbe aliyeumbwa na moto anafanya kazi yake ya kumpamba yule mwanamke aliyekuja na balaa hii, kukupambia kwenye macho yako. Sasa unapambana na viumbe hivi viwili, kiumbe mwanamke na kiumbe shaitani, unapambana nao. Unamiliki nafsi yako na kuidhibiti nafsi yako, kwa sababu bila kufanya hivyo ya ikhwan, na wewe itabidi utaingia au utafuata ile ile barabara ya Banu Israil. Itabidi na wewe yule mwanamke uliyemwona umfuatilie sasa. Fuate. Ampita hivi namna hii, amevaa nguo fulani, amevaa nguo fulani, la, hebu ngoja niangalie tena huyu vipi. Wewe pengine ulikuwa wenda hivi, Ile barabara ukaiwacha sasa uende tena hivi, inkuwa uende hivi. Na wewe ulikuwa uende huko, ukaenda hivi kwa sababu ya ile fitna ambayo umeifuata, ukafuata ile barabara. Vile vile walivyofanya Bani Israel, fab'athu insanan, wakatuma mtu hasa. Sasa bila ya kuwa mwangalifu, bila ya kuwa na tahadhar, bila ya kuwa na dhabt an-nafs, dhabt an-nafs pamoja na quwwat al-iman, quwwat al-iman, lazima imani uifanyie kazi iwe na nguvu, sababu hapa inayofanya kazi ikhwan ni quwwat al-iman, la ghair. Wale watu wa dhiafu an-nufus, dhiafu al-iman, ndio wanatekwa mateka na shetani, wanakuwa ni dhahaya ash-shaytan, wanakuwa ni victims wa shetani, wanabebwa mara moja, wanakwenda. Akamfuatilia mwanamke yule, akampeleka mpaka shule au mpaka college alikokwenda, mlangoni hasa, kisha akarudi. Kumbe yasoma hapa, kesho naja tena. Shetani ashakuteka. Lakini alqawiyul iman akiona mambo kama haya yamempita, innal ladhina taqaw idha massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru, ule mguso wa shetani ukishamjia pale pale anakumbuka, tadhakkaru fa idhahum mubsirun, pale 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 anagundua, anatambua, hii bwana huu ni mtego wa shetani. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'idh billah innahu huwas samiul alim. Taja Allah subhanahu wa ta'ala, jilinde kwa Allah shaitan na ighwa ash-shaytan na idlal ash-shaytan, Allah subhanahu wa ta'ala atakulinda. Ukishapiga pale a'udhu billah, ukimtaja Allah subhanahu wa ta'ala, akili yako utaiona inarudi, basi ile ni ighwa, ni khatira imepita, mambo yake yamemalizika. Bila ya hivyo ukishughulika na ile nafsi na roho na moyo na kupeleka, utakupeleka kule na kukupeleka mpaka utaanza na wewe kufanya vituko walivyofanya Bani Israel wakaangamia. Fab'athu insanan, na ile wale walifanya ba'athu insanan, hii wewe waweza kwenda ukawa wewe mwenyewe hasa, hakuna ba'thu, ni wewe ukaenda wewe mwenyewe, inakuwa ni hatari. Kwa hivyo ayu alikhwa, hapa tunafika katika kikomo cha hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo ndani yake tumefafanua mambo haya manne ambayo ni mazito yanayowahusu wanawake wa Bani Israel na inawahusu wanaume wa Bani Israel. Sasa maneno haya tukishayaelewa, tukiyaleta katika hadithi ya Abu Sa'id fi Riyadh Salihin, sasa tutaelewa vizuri Mtume alayhi salatu wasalam pindi aliposema fattaqu dunya wattaqu an-nisa fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisa. Ukisoma maneno haya sasa, alhamdulillah, utakuwa ushaelewa fitna ya Bani Israili ilikuwa ni fitna gani na ilipita vipi na ilipita vipi mwanzo mpaka mwisho, kama tulivyobainisha katika hadithi. Kwa hivyo kwa ufupi kabisa, ayu alikhwa, mafundisho haya yanatuhusu sisi Waislamu wanaume tulioko hapa kwa upande mbili. Upande wa kwanza, upande wa wake zetu, mama zetu, dada zetu, akhawat wetu, tupate kuwahusia mara kwa mara. Tusende tukawatukana, tusende tukawapiga, hatusifike huko kwanza. Kwanza tunaanza na marhala ya ta'lim kama alivyotekeleza Mtume alayhi salatu wasalam, kwa sababu wengi wao au baadhi yao au idadi kubwa katika wao yaf'alna dhalika anil jahli, ni kutokamana na ujinga, hawajui. Kwa hivyo asiyejua hufundishwa. Sasa pale anapo repeat na kurepeat ile hali ashajua, sasa huyo anafanya kusudi, ndiye anachukuliwa hatua nyingine. Lakini kwanza kabisa anza na taalim, na taalim inaanza kuanzia nyumbani kwetu kwanza. Inaanza nyumbani, min ahli albayt. Mtume alayhi salatu wasalam aliambiwa wa andhir ashiratakal aqrabina, anza na wale kwanza watu wako wa nyumbani kwanza. Anza na watu wa nyumbani, al-um, al-ukht, al-ahl, al-zawja, al-banat, ila dha. Ukishamaliza hapo sasa wamekusikiza fabiha. Yule ambaye waweza kumchukulia hatua mpaka aweze kutekeleza, chukua hatua mpaka atekeleze. Yule ambaye huwezi kumchukulia hatua, mkono wako haufiki kule, amri yako haifiki kule, sema inni qad ballaghtu allahumma fashhad, mimi nishatekeleza, ya rabbi shuhudia, umetekeleza. Ukishamaliza hapo, ayu alikhwa, tunawapa sasa kadhalika wasia huu ambao tumeutaja wale wake zetu ambao hasa walioingia na maradhi haya ya kutaka kila aina ya mapambo ya dunia, kila aina ya zinati dunia, kila aina ya shahawati dunia. Mpatie wasia mzuri wa Mtume alayhi salatu wasalam. Mwambie mwanamke wa Kiislamu, Sisi twafaa twende kulingana na ule uwezo aliotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah asema ndani ya Qur'ani, atuambia wazi wazi, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Atoe kila mmoja kulingana na ule uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amwezesha. Na yule ambaye riziki yake imekadiriwa na Allah Jalla Jalalu, falyunfiq mimma ataahu Allah, atoe katika kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amempa. Aya inabainisha wazi, ingawa imekuja katika masala ya nafaka baada at-talaq at-tatliq ath-thalitha al-bainuna, imekuja katika munasaba huo, lakini kadhalika masala haya ala al-umum fi an-nafaqat, inaingia am katika nafaqat za mwanamume kwa kila aina. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Wanawake wetu ambao hawajui wapewe mafundisho kama haya ili wasiingie katika mukhalafat, ile fitan ambazo waliingia Bani Israel, ikawapelekea waume zao wakaingia kwenye makosa, ikawapelekea waume zao wakaingia katika uzito ule unaompelekea mpaka mume akaanza kumchukia mkewe kwa sababu ya madeni na kwa sababu ya uzito. Kuna waume leo wanadaiwa chungu nzima ya pesa, kisa na sababu na maana ni kwa sababu ya matakwa na mambo mengi ambayo anayaitisha mwanamke, mengi ambayo hayana maana wala hayana dharura. Wapewe, tuwafikishe risala hii kwa wake zetu na watu wetu. Alafu sasa mwisho tuje kwetu sisi wanaume, sisi wenyewe tuna majukumu mawili kulingana na mafundisho haya ya leo. Jukumu la kwanza ya ikhwan, mwanamume la yanbaghi lahu abadan, haifai kabisa kabisa kwa mwanamume an yarda al-khubuth fi ahli, kuridhia ubaya na mambo makosa ya uchafu mke wake kufanya. La yanbaghi. Angalie mavazi anayovaa mkewe, angalie mavazi anayovaa watoto wake wa kike, watu wake nyumbani, dada zake wanavaa mavazi gani, wanatoka wanakwenda wapi, tamam, wanapo kuwa pamoja wanazungumza nini, nani anayekuja nyumbani na mambo mengine kama haya. Hadha muhimu ya ikhwan, muhimu fi ghayat al-ahamiyya, ili mwanamume asiwe katika hali ambayo mkewe au watu wake ambao yeye yuko chini, yeye yuko juu yao katika masuhulia, wanafanya mambo ya makosa na yeye ili hali yuko pale ajua na amenyamaza kimya. Ikitokea ikifika marhala hiyo, mwanamume anakuwa sawa sawa na shaytanun akhras, shaytani ambaye ni bubu, na aweza kuingia kadhalika katika ile hadithi ya adayatha, yule mwanamume anayeridhia ambaye mwanamke anafanya mambo ya makosa. Jambo la pili linatuhusu sisi wanaume ikhwan, ni sisi wanaume tuwe na tahadhar juu ya hivi vitimbi vya wanawake, juu ya fitan an-nisa, mambo mbalimbali ambayo wanawake wanayafanya ili kutuingiza sisi waume katika mitihani, kutuingiza sisi waume katika shahawat almuharrama, shahawat albatila, na katika misingi ambayo si sawa. Sasa sisi tusije tukajitetea tukasema sababu sisi chanzo ni wanawake. La, sisi nasi wanaume kadhalika tuna majukumu, na majukumu yetu ni tufanye bidii, tujenge imani ambayo ni nzito, tufuate ule wasia za Mtume alayhi salatu wasalam min ghadh albasari wa ghairi dhalika min al-umur. Na yule ambaye katika sisi waume ambaye, kwa sababu suluhisho kubwa la Mtume alayhi salatu wasalam liman tuhajimuhu ashahwa, yule anayevamiwa na shawa saa zote ambaye ni muharrama katika fikra na katika mwili. Wasiyatu nabii sallallahu alayhi wasallam wa hiya min a'zami alwasaya huwa zawaj. Zawaj, hakuna dawa nyingine kuliko zawaj ya ikhwan. Zawaj, pahali ambapo mwanamume anatimiza shahwa yake ya halal, pahali ambapo mwanamume anapata utulivu wa roho, utulivu wa akili, utulivu wa mwili, utulivu wa kila aina ya kiungo alichonacho, na ile shahwa yake inatulia. Akipata misukosuko kule nje, kule kazini au wapi au wapi au wapi, akirudi nyumbani anapata halali yake. Wasia wa Mtume alayhi salatu wasalam, na huko sisi tujenge imani ili tusibebwe haraka na shetani akaenda akatuingiza katika afat au katika kawarith na mambo mabaya ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutahadharisha nayo. Kufika hapa ayu alikhwa, itakuwa tumemaliza hadithi hii ya 70 ambayo ameitaja Imam Nawawi katika Riyadhus Salihin. Na mwisho kabisa, kabla ya kufunga darasa, napenda kutoa tangazo na taarifa ya kwamba darasa ya leo ayu alikhwa ni darasa ya mwisho ya hadithi Hapa Masjid Al-Azhar. Darasa ya mwisho ya hadith hapa Masjid Al-Azhar katika siku hizi za mchana. Kwa hivyo tunakutana tena inshallah, tukikutana katika jalsa ya durus insha Allah taala, idha wafaqana Allah wa iyyakum wa ahyana, itakuwa ni siku ya Ramadhani insha Allah taala. Kwa hivyo Ramadhani insha Allah tutaendelea hapa na darsa zetu za kawaida za tafsir, na darasa za hadith zitarudi tena insha Allah baada ya mwezi wa Shawwal. Baada ya mwezi wa Shawwal tunafunga hapa kwa sababu kama mnavyojua katika kawaida yetu tunafunga mwezi mmoja kabla Ramadhani, Shaaban, ili kujiandaa na zile pirika pirika na harakati za Ramadhani. Kadhalika kule Shawwal pia tunakuwa katika hali za kutengeneza darasa ambazo kujitayarisha na darasa zinazokuja. Kwa hivyo hapa leo inshallah taala ikhwan tumefunga darasa hii, na kesho inshallah taala kule Masjid Luta tutaendelea na darasa ya tafsir ambayo kadhalika itakuwa ni darasa ya mwisho ya tafsir mpaka tuingie na Ramadhani inshallah. Kisha tutaendelea kule na tafsir baada ya mwezi wa Shawwal inshallah taala. Nasallallahu tabaraka wa taala li wa lakum at-tawfiq was-sadad, na Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atupe ikhlas fil qawli wal amal, ikhlas fil qawli wal amal. Na kadhalika yule katika sisi ambao tulikuwa nao mpaka kufika leo wametangulia mbele ya haki, Allah subhanahu wa ta'ala awaweke pahali pema peponi na wasamehe madhambi yao. Na wale katika sisi ambao tumekuwa nao ayu alikhwa wamepata mitihani ya maradhi na balaa zingine kama hizi, Allah subhanahu wa ta'ala awaondolee mitihani hii na maradhi, na sisi kadhalika tupe siha na afya, na tukutane tena mara nyingine kwa khairi, ala sihatin wa afiyatin wa khair. Nasal Allah subhanahu wa ta'ala dhalika bimanihi wa karamihi, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum.